Baada ya Ayo TV na millardayo.com kuripoti taarifa ya kuzuiliwa kwa mwili wa Constantine Bwire mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kihonda, Morogoro, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila hadi gharama za matibabu za shilingi milioni 5 zitakapotolewa. Hatimaye ndugu wa marehemu huyo wameshakabidhiwa mwili huo bure bila gharama yoyote. Kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu Bwana Bwire Marius, amesema baada ya taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari alipigiwa simu na uongozi wa hospitali hiyo kuchukua mwili wa mwanawe, na hapa inafanyika mazishi katika makaburi ya Youth Mission Kihonda, manispaa ya Morogoro. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari ambao mlithubutu, niseme mlifika kwangu kwa ajili ya kupata taarifa za msiba uliokuwa hospitali ya Mloganzila. Siku hiyo hiyo mlipofika, na siku hiyo hiyo saa 11 nikapigiwa simu na mkurugenzi wa hospitali ya Mloganzila na mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii kwamba niende hospitali nikachukue mwili wa mtoto wangu. Kwa siku hiyo alinipigia, muda ulikuwa umeenda, nikawaahidi nitakuja kesho kwa sababu nipo Morogoro, na walinikubalia. Na jana kweli nimefika hospitali ya Mloganzila, nikatoa ile document nikawapa. Baada ya kuwa nimewapa ile document, walifuata taratibu walizokuwa wameelekezwa na kuniruhusu kuchukua mwili wangu bila gharama yoyote. Niwashukuru, mmepaza sauti kwa ajili ya mtoto wangu na nimepata mwili wa mtoto wangu. Leo nipo makaburini nazika.
Kiukweli familia ikawa imehangaika sana kwa matibabu, lakini pia kutokana na mazingira ikashindwa kufanikisha gharama za hospitali. Maana yake sasa gharama, hatua ya mwisho baada ya marehemu kufariki, tulikuwa tunadaiwa zaidi ya milioni 5 na zaidi. Kwa hiyo familia ikawa uwezekano wa kupata hiyo ikawa imeshindikana. Ndipo prosesi na mahangaiko kufuatilia sehemu mbalimbali kwa ajili walau kuugomboa mwili huo, lakini zikawa zimeshindikana. Kafikia hatua fika kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, na nimshukuru Mungu mkajitahidi mkafika, serikali ikatusikia, ndipo tulipokuwa tumekabidhiwa mwili wa mtoto wetu ambaye ni marehemu.
Tulioko wengi ni watu ambao ni wa hali ya chini, kama alichotendewa jirani yetu, kwa sababu aliteseka sana na huyu mtoto kwa muda mrefu, amemuuguza kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Alafu leo inafika hatima ule mtoto anafariki, alafu anaambiwa atoe milioni 5. Sasa milioni 5 kwa mtu kama sisi wa hali ya chini inatokea wapi? Na wakati bado mtu ana majonzi na ana machungu jinsi alivyoteseka na mwanae bila mafanikio yoyote.